Mungu anatamani kusikia sauti yako zaidi ya hapo. Alitupa sauti ili tumwimbie. Naiwe. Nasema naiwe maombi, maombi, naiwe maombi, maombi, naiwe maombi, naiwe maombi, oh, naiwe, naiwe maombi, oh, naiwe, Baba, naiwe maombi, naiwe maombi, iwe maombi kwa ibada ya leo. Tupatie Bwana makofi zaidi ya hapo. Ongeza makofi na vigelegele. Ongezea Bwana wetu Yesu makofi na vigelegele iliyo na uhai. Kwa wale wamesimama, naomba uketi kidogo tu, naomba uketi. Mungu akubariki sana. Niruhusu kwa dakika 20. Nimemiss kusikia Pastor Omalalu. Niruhusu kwa dakika 20. Nimemiss kusikia sauti yako. Dakika 20. Hata kama sikuwa nimesema, lakini Biblia inasema tuwe tayari wakati wote. Amen. Wangapi wamemiss sauti ya Pastor Omalalu? Si ndio? Karibu sana mzee, umetupotelea lakini pia tumefurahi kukuona tena.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Niko mzima, nashukuru Yesu kwa neema amenijalia. Nafurahi kuwaona. Amen. Sijapotea alivyosema ndugu, ni sijaonekana hapo kwa majuma mawili tu. Kidogo mwili ilikuwa imeleta matatizo. Nashukuru Mungu nina afya na nina amani. Amen. Jambo moja ambalo huwa napenda kufanya ni kutii. Amen. Nasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Sasa mara nyingi huyu ndugu Musa ananichanganya, maana ananipa instructions tofauti tofauti, lakini kwa sababu napenda kutii, ninatii tu kila wakati ambapo ananipa instruction ya kufanya. Amen. Na ombi langu ni kwamba pia na wewe ujifunze kutii. Unajua kutii ni kitu kigumu sana, rahisi na pia kigumu, na mara nyingi watu hawapendi kutii, wanapenda kutoa sababu. Wakipewa mashauri ama maagizo ya kufanya kitu fulani, wako wepesi sana wa kutoa sababu ni kwa nini wasifanye ama kwa nini wafanye wanavyopenda, si vile ambavyo wameshauriwa kufanya. Ombi langu kwako ni kwamba Mungu akusaidie upate neema ya kutii. Amen. Upate neema ya kutii. Nataka kuzungumza na wewe na mimi kuhusu jambo kidogo tu kwa muda mfupi. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru, wewe ni Mungu siku zote. Neno lako ndiyo taa ya miguu yetu, ndiyo mwelekeo wa maisha yetu. Yale yote tunayofanya kwa makusudi yako, tukifuata neno lako Bwana, tutafanikiwa. Nakushukuru kwa sababu ya neno hili tunapoenda kulinena, wacha tupate kuelewa Unaposema baraka, watu huona baraka ya kwanza akili yao inalenga ni baraka ya pesa na mali. Amen. Ni baraka pia. Lakini kuna mambo na vitu vingi ambavyo Mungu hutenda katika maisha ya mwanadamu ambayo yanazidi mali tu na pesa. Kwamba wewe una afya njema ni baraka, maana si kila mtu ana afya hiyo. Kwamba unaweza kuishi kukosa vitu vyote ambavyo watu wanavyo, lakini uwe na amani pasipo kusumbuka roho yako, hiyo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huenda hauvai vizuri sana, hata wengine wanadhani sura yako ni mbaya sana, lakini unakubalika na watu, unaishi nao vizuri, hiyo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tunapozungumzia kuhusu baraka, akili yako isilenge tu vitu vya kupata. Akili yako isilenge tu vitu vya faida. Pia akili yako ilenge hali yako binafsi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuzungumza na wewe kuhusu jinsi ambavyo Mungu huruhusu baraka hizi zije katika maisha yetu. Na tutakuwa tunachukua mfano katika wana wa Israeli kwamba kuna njia Mungu huruhusu baraka zije kwa maisha yako. Ni wewe kuwa makini ni njia ipi baraka zako zitakukujia. Maana unaweza weka mawazo yako kwa njia moja ambayo umezoea, na baraka zikaja kwa njia nyingine ambayo hujazoea na ukakosa. Yaani kwa mfano, kuna geti ya kuja kwako, kuna ya kupitia nyuma na kuna ya kutokea mbele. Wewe umezoea kwamba kila mgeni atakayefika kwako atapitia kwenye mlango kuu, lakini jirani, kwa sababu pengine mmezoeana, akapitia mlango wa nyuma na pia akaingia kwako. Hivyo kuna njia Mungu huruhusu baraka zije katika maisha yetu, na wakati mwingi tunaweka mawazo yetu kwa njia moja, na hivyo tukakosa kila ambacho Mungu anafanya katika maisha yetu, kwa sababu tumelenga sehemu moja, tukakataa kuwa makini ni nini Mungu anafanya wakati gani katika maisha yetu. Katika Mwanzo 16, Mwanzo 16, Biblia yangu hapa ni ya Kiingereza, sijui kama kutakuwa na mtu amepata kwa Kiswahili. Genesis chapter 16 and verse number 6. Mtu amepata Kiswahili. Sorry, not Genesis but Exodus. Katika Mwanzo ukisomea pale kuanzia 16 penyewe, Kutoka, Exodus, Kutoka 16 ukianzia pale penyewe inazungumzia jinsi Mungu aliyowapa wana wa Israeli chakula. Tuanzia pale mstari wa 6, inasema, "So Moses and Aaron said to all the Israelites, this evening you will know that it was the Lord who brought you out of the land of Egypt. And in the morning you will see the Lord's glorious presence, Because your complaints against the Lord have been heard, who are we? Why blame us? Moses continued. The Lord will give you meat to eat in the evening, and you will fill of bread in the morning, because the Lord heard the complaints you made against him. Who are we? Your complaints aren't against us, but against the Lord. Nataka kwa sasa tutazingatia sana kuhusu lalama za wana wa Israeli, lakini tunataka kuona jinsi Mungu alifanya wana wa Israeli wapatane na baraka ya chakula, kwamba walipotoka Misri ikafika mahali wana wa Israeli wakawa na lalama, wakitaka wapewe chakula kile ambacho walikuwa wamezoea. Na hivyo hapa Musa anawaambia kwamba asubuhi mtaona utukufu wa Mungu, na kwamba Bwana Mungu anaenda kuwapa chakula. Njia mojawapo Mungu hukufanya kukutana na baraka zako ni kwa mkono wake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunatazamia tu baraka kutoka kwa watu. Tunaomba Mungu kwamba Bwana tubariki, lakini hatulengi kwamba Mungu mwenyewe kwa mkono wake aweza kuruhusu baraka katika maisha yako. Na hivyo ukalenga tu watu. Ni vizuri kwamba tutajifunza hapo chini kwamba hata nao watu hutumika na Mungu kukubariki, lakini mwanzo ufahamu kwamba Mungu mwenyewe kwa mkono wake ana uweza wa kukubariki apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipata chakula kwa mkono wa Mungu. Si kwamba walifanya chochote, waliamka asubuhi tu na kule nje kukawa na chakula. Kwamba Bwana alisikia. Musa anasema kwamba lalama zenu hazikuwa kwetu, lalama zenu zilikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo wewe unapoomba, unaomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamuomba Mungu akubariki, unamuomba Mungu akutendee, unamuomba Mungu afungue njia yako. Lakini baada ya kuomba, unatoa akili na mawazo yako kwa huyu Mungu uliyemuomba, sasa unaanza kuelekeza kwa wanadamu. Sasa Mungu anapokuja anapata kweli uliomba, lakini mawazo yako, matarajio yako uliyatoa kwa maombi yako. Sasa ukaenda kuangalia wanadamu. Ndiyo maana inafika mahali mwanadamu akusaidii, unavunjika moyo, unaanza kulaumu watu, unaanza kusema siku hizi upendo umepungua, unaanza kusema hata wokovu kumbe watu si hawaamini sasa. Hapana, ni vile uliomba Mungu, lakini ukaondoa mawazo yako kutoka kule ambako msaada wako wa kwanza wapaswa kutoka, ukaelekeza kwa mwanadamu. Mara nyingi tunavunjika mioyo, si kwa sababu Mungu hakutenda, kwa sababu tuliondoa akili zetu kule ambako tulitafuta msaada, tukaelekeza akili zetu kwa wanadamu. Naye mwanadamu ni mwanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe vile ulivyo, ndio huyo mwingine unayemtarajia alivyo pia. Kama vile wewe unaweza kosa, ndivyo yule unayetarajia pia anaweza kukosa. Kwa hivyo ukisha omba kutoka kwa Mungu, hebu pia kuwa na subira ya kungojea Mungu. Ikiwa ataruhusu mwanadamu kukubariki ni sawa, lakini kuwa makini usipoteze, maana anaweza kuja kwa njia nyingine tofauti na vile ulivyotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweza kukubariki katika njia yake ili asababishe hali yako kuwa anavyotaka yeye.
Bwana asifiwe. Ni kweli unaweza fika mahali ukahisi kwamba sasa hali yangu ni mbaya sana, lakini katika hiyo hali mbaya Bwana bado anakupa neema na amani ya kuendelea. Amen. Wakati uko katika hali ngumu, umeomba Mungu afungue njia katika ugumu, na bado unaona njia haijafunguka, lakini ndani yako una amani. You are not yet broken. Hiyo ni baraka moja Mungu ameruhusu akikuandaa kwa sababu ya kile ambacho umeomba. Usiwe mwepesi wa kuondoka katika pale hiyo sehemu ya maombi uliyoyafanya. Bwana asifiwe. Najua tumetoka katika maombezi na kuna watu waliomba kweli, waliomba Mungu kwa jambo fulani. Sasa hivi nina uhakika kuna watu walisahau waliomba nini. Kuna watu walisahau waliomba nini, kwa sababu kuna kitu kingine kilikuja kikatoa akili yake mahali alikuwa. Sasa hivi ameenda kwa hiyo comfort, the new comfort that has come. Amesahau kile alichokuwa. Sasa wakati majibu ya ile ombi inapokuja, inakupata umehama. Ni kama mgeni ulikuwa umemwambia nyumba yako iko wapi, ukahama. Akija kukutembelea anapata ulitoka katika ile nyumba, uko kwenye nyumba mpya. Tarry in the place of your prayer and petition before God, because God will ultimately answer you. Subiri pale mahali pa maombezi yako, maana Mungu atajibu ulivyoomba, kama uliomba kwa uaminifu na nia njema. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine ni hii ambayo tumezoea kupitia mikono ya watu. Ndio maana kila siku mimi huambia watu kwamba husiana vizuri na watu, husiana vizuri na watu, kwa sababu haujui ni mtu yupi atakuwa baraka yako. Hujui ni mtu yupi Mungu atamtumia kuwa jibu la maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo Kutoka 12. Kutoka 12. Ukisoma kuanzia 33, the Egyptians urged the people to hurry and leave the land because they thought we'll all be dead. So the people picked up their bread dough before the yeast made it rise, with their bread pans wrapped it in their robes on their shoulders. The Israelites did as Moses and had told them, and asked the Egyptians for their silver and gold jewelry, as well as their clothing. The Lord made sure that the Egyptians were kind to the people so that they let them have whatever they asked for. And so they robbed the Egyptians. Kwamba Wamisri wakawaambia Waisraeli waondoke upesi, maana wakiendelea kukaakaa wote watakufa. Na kisha wana wa Israeli wakafanya alivyowaagiza Musa, kwamba waombe vitu kutoka kwa Wamisri. Na Wamisri wakawapatia kila chote walichoomba, vitu vya thamani. Na Biblia inasema kwamba Bwana akawafanya Wamisri kuwa wakarimu kwa wana wa Israeli. Bwana akawafanya Wamisri kuwa wakarimu kwa wana wa Israeli, wakawapa kila chote walichoulizia.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatumika utumwani, hawangeweza pata hata chakula kutoka kwa Wamisri, hawakuwa wa maana. Lakini kwa sababu Mungu ilikuwa ni wakati wake kwamba Waisraeli wabarikiwe na wana wa Misri hawa tu, basi wakapata kibali. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaruhusu upate kibali kwa watu. Kweli umekuwa katika hali ya ukosefu muda mwingi, umekuwa katika utumwa, na hata mahali pako pa kazi mwajiri wako huwa hakuoni kuwa si kitu chochote isipokuwa mtumwa tu wa kufanya kazi. Lakini kuna wakati Mungu anakupa kibali chake na kumfanya huyu msimamizi wako ama mwajiri wako ama mkubwa wako kuona utofauti ndani yako na kuruhusu baraka kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Ukiwa unafanya kazi yako, wana wa Israeli walifanya kazi kwa hali ngumu, lakini kwa uaminifu. Biblia haijasema kwamba walikuwa wanawaibia wa Misri wakati walikuwa wanafanya kazi, ama ulisoma hivyo? Walikuwa wanapitia mateso, lakini walifanya kazi yao. Wanapitia mapigo, lakini walifanya kazi yao. Kumbe wakati unafanya kazi yako kwa hali hiyo duni na ngumu, Mungu anaona. Na kuna wakati anakupa kibali, hata kufanya kuwa mkubwa, atakupa kibali kwa huyo mkubwa ili aruhusu baraka yako ya miaka yote ambayo umefanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wangwana walifanya kazi utumwani miaka mingi, hawakuwa wanapata malipo, lakini wakati wao ulipofika, hapo mwisho inasema eti waliwaibia, they robbed them. Hawakuiba kwa nguvu, waliwapa wenyewe. Mungu alisababisha kwamba walipwe miaka yao yote ya utumwa, malipo yao yaliyostahili kulipwa tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unavyofanya kazi, bado unafanya kazi katika hali duni na ngumu, kuwa mwaminifu, maana Mungu wa mbinguni anaona. Amen. Usishikwe na hii kasumba ya leo katika dunia ya leo kwamba msimamizi wako asipoona unachukua vitu fulani na kujiwekea, utakuwa unapunguza malipo yako wakati Mungu anaruhusu ya kufikie. Na hiki unachojiwekea kwa siri na kwa wizi haikufaidi kitu, haitakuwa ya baraka. Bwana asifiwe. Hivyo Mungu aweza kukubariki kwa mikono ya watu. Kuwa makini jinsi ambavyo unahusiana na watu. Kuwa makini unavyofanya kazi ya huyu msimamizi wako mbaya, ambaye unamuita mbaya, huyo tu ambaye hakutakii. Kuwa makini, fanya sehemu yako kwa uaminifu. Mungu wa mbinguni anaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati timilifu atakufanya upokee malipo ya kazi yako. Atakufanya upokee kile ulichostahili kupata from day one mpaka siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Bwana atakupa kibali machoni pa wanadamu na wanadamu watakubariki. Njia ya tatu ambayo tunaijua lakini hatuipendi sana ni kwa mkono wako mwenyewe, kwamba Mungu atakubariki kwa mkono wako mwenyewe. Ni njia ambayo tunaijua lakini hatuipendi sana kwa sababu inakuchafuka, inakutoa jasho, hatupendi njia hiyo. Lakini ni njia mojawapo ambayo Mungu mwenyewe ameamuru atatubariki nayo. Deuteronomy 28 and verse Biblia inasema, the Lord will command the blessings to be with you in your barns and all the work you do. He will bless you on the land the Lord God is giving you. The Lord will establish you as his own, a holy nation, just as he swore to you. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu atabariki ghala yako, atabariki kile ambacho utafanya. Na kufanya huku ina maana utachafuka. Kufanya huku ina maana utatoka kwenda kufanya kazi, utatoa jasho. Nilisema hii tunajua, lakini wengi hatupendi. Leo tuna kizazi ya vijana wetu. Wapendwa vijana, asanteni. Mimi huwa sipendi kuwaita Gen Z, maana jina hilo ina mambo mengi ambayo siyapendi. Lakini niseme hivi, vijana wa leo si kama vijana wa jana. Vijana wa jana wangefanya kazi wakiangalia kesho. Vijana wa leo wanataka kula kabla hawajafanya kazi. Huo ndio ukweli. Wanataka kula kabla hawajafanya kazi. Si wengi watataka kufanya kazi, lakini wanataka kuishi maisha mazuri. Maisha mazuri kweli yapo, lakini maisha mazuri ina gharama yake. Gharama yake ni kuamka asubuhi na mapema kwenda kuchafuka, kutoa jasho na kufanya kazi. Mungu amesema atabariki kazi yako, atabariki ghala yako. Wewe huna ghala, hufanyi kazi, Mungu atabariki nini? Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo njia ya tatu Mungu kuruhusu baraka katika maisha yetu. Wengine wetu tukizaliwa makwetu tulipata mababu walikuwa na ng'ombe wengi. Babu yangu alikuwa na ng'ombe, tulikuwa tunapigwa kwa sababu ya kuchunga. Hata akiwa mgonjwa haikuwa rahisi auze, anasema watoto wangu watapata nini? Kuku walikuwa wengi. In fact, ugonjwa wa kuku ukija tulikuwa tunafurahi, maana hiyo ndio wakati tulikuwa tunakula kuku. Hakuwa anachinja kuku kwa urahisi. Eti leo mtu anachukua kuku achinja, hakuwa anachinja kwa urahisi. Alikuwa anasema watoto wangu watakula nini? Sisi tulikuwa tunashangaa sisi ni nini? Yaani anasema watakula nini kesho. Ina maana kwamba alikuwa anafanya kazi siku hiyo kwa manufaa yetu ya baadaye. Hivyo wewe pia Mungu atabariki kazi yako. Ndiyo Biblia inasema kwamba mtu mzuri huacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Bwana asifiwe. Mungu atabariki kazi yako. Kwa hivyo toka nje ufanye kitu. Wacha kuketi tu ukingojea fulani na fulani na fulani. Fulani na fulani na fulani wana mahitaji yao na wana njia yao ya kutumia pesa zao. Toka nje, Mungu wa mbinguni ameona, ataona umetoka nje na atabariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Najua nikisema hivyo watu wengi wanakasirika, lakini ni vizuri ukasirike, lakini utoke ufanye kazi, uwe na kitu cha kumpa mtoto wako kesho. Amen. Jambo la nne ama njia ya nne nikimalizia, Mungu kutubariki ni kupitia maadui. Ukisoma hii Biblia inasema kwamba kulikuwa na njaa Samaria, si ndio? Ama au kusema hiyo njaa kiasi kwamba watu ilifika mahali wamefika mwisho, hawajui watakula nini. Baraka ilitoka wapi? Kwa maadui. Kwa hivyo wakati mwingine kuwa makini na adui yako. Kuwa makini, pengine baraka zako ziko Ya maadui hatutakula, si wamekufa njaa, na chakula kingefanya nini? Kingeoza, maana wenyewe chakula walikuwa wamefanya nini? Wametoroka. Mungu atusaidie kuwa makini. Funzo langu ni kwamba be wise and sensitive, maana Mungu ni mwaminifu. Kila wakati anavyofanya kitu atakuelekeza katika hiyo ya kufanya. Yako wewe ni kuwa makini na kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haji kwa njia ambayo unatarajia, maana ni Mungu, si wewe, si mimi. Mungu ni Mungu, huja kwa njia yake, na hata katika hiyo njia yake anayokuja nayo kwako, bado atakupatia ufunuo wa kujua kwamba ni yeye amekuja, kama utakuwa makini, kama utafuata njia yake, kama utamtafuta. Bwana awabariki na kuwatenda wema.
Tumuongeze makofi.